Mabingwa hao, mabingwa na pepea hao. Hao mabingwa hao. Mabingwa hao, wale mabingwa wale pale mabingwa. Wale mabingwa, mabingwa wale. Wale mabingwa wanapepea. Mabingwa hao ndio mabingwa Tanzania hao mabingwa. Mabingwa hao ndio mabingwa.
Mzee wangu Emmanuel Mwamba wa Ukara. Vipi mzee wangu?
Safi.
Shwari?
Shwari kabisa.
Mapema sana tayari.
Mapema kabisa. Yaani nishapendeza kwa sababu leo tunaenda kuua mtu.
Naenda kuua mtu.
Anakufa Mwanza, anakufa Zanzibar.
Eh?
Anakufa Mwanza, anakufa Zanzibar.
Anakufa Mwanza, Mwamba Ukara amesema.
Anakufa Zanzibar.
Hamna utani nyie.
Yaani sisi Mwanza ndio kwetu.
Hmm?
Huu hapa ni nyumbani. Na sema tu sikuwa tunajua hapa mechi tunampigia hapa mara mbili, yaani afia hapa mara mbili.
Ah, mlijua zote zinachezwa hapa.
Yaani kwamba tunaenda Dar es Salaam kamilisha na JKT, sisi tutakuwa mabingwa.
Eh. Mlipania?
Ah, yaani tulikuwa tumepania vichizi yani.
Vipi lakini ukicheki mechi sio mchezo ujue.
Ah, mpira ni mchezo wa makosa, atakayekosea ndiye atakayefungwa. Lakini sisi Yanga tuna 100% za kushinda.
Kwa nini sasa unasema ni mchezo wa makosa afu unasema 100%? Maanake hamtarajii kukosea leo.
Tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri. Yaani leo wakipungua sana zinapungua ni mbili.
Azam hawa.
Zikipungua sana mbili, huku mbili kule mbili.
Mbili.
Yaani hapo zimepungua sana. Ila wakiingia kwenye mfumo watakuwa kama wale waliokufa 5-1 mwaka huu.
Ah, hawa Azam tano.
Sisi tunajua kuna watu wametoka Kigoma, kuna gari imeandikwa mashabiki wa Azam Kigoma, sio wamekuja hapa. Ila sasa ndio tunajiuliza kuna gari moja imeandikwa mashabiki wa Azam kutoka Kigoma.
Kigoma kuna mashabiki wa Azam.
Sasa ile gari sitamwambia nyinyi njooni, ila mtarudi mna maumivu na maumivu.
Watarudi na maumivu. Ni wa Azam kweli au mchanganyiko?
Sisi tukiamua jambo letu waga tunaamua jambo letu. Sisi kama watu wa dawa warasembe, sisi tunakula ugali wa mtama huko. Kwa tukishaamua jambo letu hataki mtu atuharibie. Ukituharibia tunakufa na wewe.
Umesemaje?
Ukituharibia tunakufa na wewe.
Nyie sio kama watu wapi?
Sio kama watu wa dawa wanakula sembe. Sisi tunakula dona na unga wa mtama. Kwa tuna nguvu, tuna chipa ya kutosha.
Hatari kweli kweli.
Hatari.
Kwa hiyo atakayeleta mchezo
Atakufa naye. Yaani hapa Azam afanye afanyevyo, lazima afe.
Azam, lakini ana timu nzuri unajua.
Sisi tunashukuru wale mamshangazi wameingia finali.
Mbona umecheka?
Si mamshangazi wale wateja wetu, mamshangazi wale. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu wameingia finali. Tutawakuta sio tupangie uwanja wote. Ila uwanja wote, ila tulikuwa tunaomba TFF hiyo mechi watuletee hapa Mwanza.
Uwanja hiyo mechi ya finali.
Ya finali kwa sababu hamna uwanja wote.
Sasa ikiletwa Mwanza hapa sitaonekana kama wameletewa Yanga. Si mmesema nyinyi ni ngome ya Yanga hii?
Ah, basi shamba la bibi limekamilika kule. Uwanja ushakamilika.
Ah, pale Dar es Salaam.
Shamba la bibi. Watuwekee pale shamba la bibi.
Pale pale shamba la bibi.
Hapo hapo.
Mkipige pale. Mnaweza. Simba ni hatari ujue sasa hivi.
Ili tujue, ngoja tujue Muhindi na Mwarabu nani mwenye hela.
Simba ni hatari ujue kipindi hiki.
Sikiliza, nataka tujue Mwarabu na Muhindi nani mwenye hela.
Kwani wewe unaona nani mwenyewe?
Si Mwarabu, sasa Muhindi ana hela. Wewe ushaona timu gani Ulaya kuna Muhindi anafadhili timu? Ulaya.
Hivi kumbe hamna
Wewe tafuta timu yote nikupe milioni saizi hapa.
Inayodhaminiwa na Muhindi.
Inadhaminiwa na Muhindi. Yaani kwamba huyu ni sponsor.
Sasa Wahindi kazi yao ni nini?
Wahindi kazi yao ni kuuza mabiashara ya maduka, watafute 500 500, 50 50, 100 100. Wewe ushaona Mwarabu au mzungu anatafuta 100 100?
Lakini Waarabu
Mwarabu na mzungu anatafuta kuanzia milioni 100,000 kwenda mbele.
kwenda mbele.
Muhindi anaokota 50 20, ndio faida zake.
Kwa hapo ndo tutajua nani tajiri.
Na ndio maana ile anasema kila mwaka anaingia hasara, kila mwaka anaingia hasara. Hawamuulizi yale mabango aliyopiga kwenye ile jezi yote.
Kumbe maneno yote hayo unampiga dongo tajiri wa Simba.
Nisikilize. Wamuulize yale mabango yote aliyopiga kwenye jezi ile. Ukienda huko Mo Foundation, sijui Mo Foundation ile ndio ile aliyokuwa amevalishwa kanga siku zile ndio Mo Foundation, mara huko Mo Energy sijui nini. Wamuulize anaingia hasara yale mabango yote analipa bei gani?
Atatujibu. Shukrani sana.
Asante.